Okay, bwana karibu sana mwanasoka mwanakandanda ambaye umekuwa ukifuatilia kwa ukaribu sana Rimoy Digital. Langu jina ni VICA Vika Saba, na kama ilivyokuwa kawaida leo nikaona bwana nisiwaache sana mbali wanasoka, kwa sababu kuna wengine mnaupenda sana mpira wa miguu, lakini zile sheria 17 za mpira wa miguu ni kama zimewakakalia kando hivi. Kwa hiyo siku ya leo nikaona nisiwaache, niamue kuwasogezea baadhi ya sheria ambazo wengi yamkini mkawa hamtambui wala hamzifahamu kutokana na namna tu ambavyo mnaona waamuzi wanaamua baadhi ya matukio alafu unakuwa huyaelewi. Sasa moja kwa moja kwa kuanza tu ni kuambia kwamba kuna mazingira ambayo mwamuzi ama refari anaweza akatoa tu advantage kwa tukio la kuvuta jezi nje ya eneo la penati, bali anatakiwa kutoa penati kwa kitendo cha kuvuta jezi ndani ya eneo la penati. Hapa unaweza ukawa kama una ukakasi hivi, kwa sababu nimezungumza nje ya eneo la area penalty, lakini pia na ndani pia ya eneo la area penalty. Kisha atampa kadi nyekundu mchezaji anayezuia kwa kitendo cha kufanya faulo na kuzuia nafasi ya wazi ya kufunga goli. Maichi kikubwa zaidi ambacho ninamaanisha ni kwamba ni namna gani mchezaji ambaye anamzuia kwa kumvuta jezi mchezaji wa timu pinzani ambaye anaenda kushambulia kwa kutokea nje ya 18 mpaka anaingia ndani ya eneo la penalti na kuzuia nafasi ya wazi ya kufunga kwa goli. Ni hipi hukumu yake mpira utakapokuwa wa adhabu kwa namna ambavyo kosa lilipotokea au ni ndani ya eneo la penalty area? Basi moja kwa moja ni kama ambavyo nakueleza. Mara zote marefa uamuzi au mwamuzi anapotakiwa kutoa advantage katika mchezo anatakiwa kutoa advantage kubwa kwa zaidi. Ndio maana unaweza ukaona ameacha advantage, lakini mchezaji wa pili ambaye anauwini mpira anapopoteza anaweza kapuliza kipenga. Kwa kuwa faulo hiyo ilikuwa ya kuendelea ikianzia ya nje ya eneo la penalty na kuisha ndani, basi kosa kubwa zaidi ni kutoa penati badala ya mpira wa adhabu nje ya boksi. Hii ni kwa sababu penati ni faida kubwa zaidi kwa timu inayoenda kushambulia. Nadhani kwa hapo unaweza ukawa unaelewa ni nini ambacho namaanisha. Lakini pia sheria nyingine ambayo wengi hamuifahamu kwa undani zaidi ni ile kwamba mchezaji ambaye anabanwa bwana na haja wengi mmekuwa mkiona labda mchezaji mwingine kama vile ambavyo kwa Bongo hapa imewahi kutokea mara moja Triple C Mwamba Lusaka alivyoambiwa kwamba anafanyiwa mabadiliko akatoka moja kwa moja na kuelekea vyumbani, lakini baadaye alirejea. Sasa kwa upande huu naweza nikazungumza namna ambavyo sheria hii ilivyo, kwa sababu sheria ya mchezaji kubanwa na haja kubwa au ndogo, anaruhusiwa kwenda kujisaidia au haruhusiwi kwenda kujisaidia na kurudi kwenye eneo la pichi ni kama ambavyo ilivyo. Sheria za mpira wa miguu zinazosimamiwa na IFAB kwa maana ya International Football Association Board hazina kifungu mahususi kinachozungumzia haja kubwa au ndogo, lakini zinaeleza kuhusu kuondoka na kurejea uwanjani. Kifungu kinachohusika ni sheria ya 3, wachezaji, hasa kipengele kinachohusu kuondoka na kurejea uwanjani. Nambari 1 ni mchezaji akitoka nje ya uwanja kwa sababu yoyote bila ruhusa ya mwamuzi, isipokuwa kwa hali maalum kama vile majeraha, anaweza kupewa kadi ya njano kwa kuondoka bila idhini. Lakini pia nambari 2, mchezaji anayeweza kurejea uwanjani tu baada ya kupata ruhusa kutoka kwa mwamuzi, kwa kawaida wakati mpira haupo karibu na eneo lake la kuingia. Kwa hiyo mchezaji anaruhusiwa kutoka uwanjani kama anahitaji kujisaidia, lakini lazima apate ruhusa kutoka kwa mwamuzi. Kulingana na sheria za mpira wa miguu, mchezaji akitoka nje ya uwanja bila ruhusa ya mwamuzi anaweza kupewa kadi ya njano kwa kuondoka bila idhini. Baada ya kumaliza kujisaidia, mchezaji anapaswa kusubiri ruhusa ya mwamuzi ili arejee uwanjani, kwa kawaida wakati mpira haupo karibu na eneo lake la kurejea. Hivyo ndivyo ambavyo sheria hii ilivyo, kwa sababu ni vitu pia ambavyo wewe mwanakandanda yamkini ukawa hujawahi kuviona, lakini vipo na namna ambavyo pia mchezaji anaruhusiwa kuondoka katika eneo la pichi na kwenda katika kujisitiri, mwisho wa siku akarejea tena uwanjani. Ndivyo ambavyo anatakiwa kufanya. Lakini pia ni nini ambacho kitatokea endapo mwamuzi wakati ataumia na kushindwa kuendelea na mchezo?
Hii ni sheria nyingine ambayo wengi ni kama vile kwa sababu matukio haya hayatokei, lakini watu wengi huwa hawazizingatii kwa sababu tu ni matukio machache sana kutokea kwa upande huo. Iwapo mwamuzi wa kati anaumia na kushindwa kuendelea na mchezo, hatua zifuatazo huchukuliwa kulingana na sheria za mchezo wa soka. Nambari 1, mwamuzi msaidizi kuchukua nafasi kama kuna waamuzi wasaidizi kwa maana ya assistant referees, na mwamuzi wa akiba kwa maana ya fourth official. Fourth official anaweza mmoja wao kuchukua nafasi ya mwamuzi aliyeumia kwa maana ya kawaida mwamuzi wa akiba ndiye anayechukua nafasi ya mwamuzi wa kati kwa hali tu ya kawaida, kwa sababu kila mmoja anasimama katika nafasi yake. Lakini pia kitu cha pili, muda wa kusimama kwa mchezo. Ikiwa mwamuzi ameumia vibaya, mchezo husimama kwa muda ili kumpa huduma ya kwanza au kumtoa uwanjani. Hivi tumezoea pia hata kwa wachezaji, golikipa na dakika zake 5 za kutibiwa, mchezaji wa ndani kwa maana anayecheza nje na eneo la goalkeeping, namna pia ambavyo anatibiwa na yeye ana dakika zake. Lakini pia hata waamuzi na wao, kwa sababu ndio wanaosimama na zile sheria 17 za soka, basi na wao sheria imewaangalia, kwa sababu akiumia na yeye ana dakika zake za kuweza kutibiwa. Mwisho wa siku angalie hali yake, kama hawezi kuendelea kuumudu mchezo, basi anaweza akaondolewa katika eneo la pichi akaja kumsaidia kwa maana assistance au mwamuzi wa akiba. Nambari 3 ni tathmini ya majeraha. Kama mwamuzi anaweza kuendelea kuchezesha mchezo, huendelea baada ya muda mfupi wa huduma ya matibabu. Kama hawezi kuendelea, basi mbadala wake anachukua jukumu hilo, kama ambavyo nimezungumza maassistants wake. Na kama inavyofahamika, mchezo mmoja huchezeshwa na takribani waamuzi wasiopungua 5, kwa maana ya center referee ambaye anachezesha eneo, anayechezesha katikati, lakini pia ma assistants kwa maana ya line 1 pamoja na line 2. Lakini pia ukitoka hapo kuna yule fourth official ambaye anakaa pale mezani kwa ajili ya kuratibu ni vile ambavyo mchezo unaendelea, lakini kuna yule referee wa akiba ambaye anakuwepo tofauti na hao ambao nimewataja. Nambari 4 ni mchezo kuendelea baada ya mwamuzi mpya kuchukua nafasi. Mchezo unaendelea kama kawaida kwa kufuata sheria za soka, sheria 17 za mpira wa miguu. Katika mashindano makubwa huwa na mwamuzi wa akiba aliyetulia maalum kwa dharura kama hii. Katika mechi ndogo, mmoja wa waamuzi wasaidizi anaweza kupandishwa kushikilia nafasi ya mwamuzi wakati. Hivyo ndivyo ambavyo imekaa katika sheria, kwa sababu kila mmoja ambaye anakuwa kwenye eneo la mpira wa miguu basi anahusika na sheria, nayo inahusika kwa nafasi yake. Lakini pia kuna hili ambalo tumeona wachezaji wengi wamekuwa wakifanya madoido uwanjani. Hii ni kwamba mchezaji anaweza kuadhibiwa kwa kufanya madoido kwa maana ya showboating, pale ambako madoido yanazidi sana. Kuchezea mpira kwa madoido kwa maana ya showboating ni hali ambayo mchezaji anatumia mbinu za kuvutia kama chenga za aina mbalimbali, kupiga danadana, kupitisha mipira juu ya mchezaji mwingine au kufanya maonyesho ya kiufundi ambayo si ya lazima. Ingawa mara nyingi ni sehemu ya burudani ya soka, inaweza kupelekea adhabu ikiwa inakiuka kanuni za mchezo. Je, ni wakati gani showboating inaweza kuadhibiwa? Basi moja kwa moja ni kwamba ikiwa inadhalilisha au kuchochea wapinzani. Siku zote ni dili sana na hapa kwa kuchochea wapinzani. Tunaona pia hata wakati wachezaji wanaposhangilia hawatakiwi kwenda kushangilia kwa upande wa mashabiki wa timu pinzani au kwenye benchi la ufundi la timu pinzani, kwa sababu unaweza ukaleta taharuki, mwisho wa siku ukasababisha hali ambayo ni ya sintofahamu kwa upande wa wapinzani wenu mnaocheza nao. Na imewahi kutokea kwenye upande wa maeneo tofauti tofauti. Kwa mfano kwenye Kariakoo Derby hapa nchini Tanzania imewahi kutokea kwenye mechi ya Simba na Yanga, mchezaji akaadhibiwa tu kwa sababu alienda kucheza au kuenda kushangilia kwenye eneo la mashabiki wa timu pinzani. Lakini pia hata huko majuu juzi kati hapa tumeshuhudia mchezaji wa timu pinzani kutoka katika timu ile ya Arsenal alipoenda kushangilia Staili ambayo anashangilia Erling Haaland kila anapokuwa anafunga. Tunaona ni vitu gani ambavyo vilitokea kwenye mchezo ule, vurugu na nini, lakini pia waliopewa kadi katika mchezo huo baada ya matukio hayo kutokea, namna ambavyo pia makocha walikasirishwa na kitendo kile. Kwa hiyo ni taharuki ambazo huwa zinasababishwa na namna ambavyo vitendo hivi vinaendelea. Kwa hiyo endapo mchezaji anadhalilisha mtu kwa maana ya kufanya kitu ambacho ni cha kuweza kumdhalilisha, yani kuonyesha nidhamu mbovu kwa upande wa mtu mwingine, kama vile ambavyo tumezoea kwa wenzetu, inawezekana labda mashabiki wanakuwa wanawabagua watu wenye rangi nyeusi na nini, lakini kwa upande wa wachezaji pia hata na wao kuna wengine wanakuwa na hali kama hiyo. Anaweza tu mchezaji kwa sababu amefunga goli, mchezaji mwenye labda rangi nyeusi akawa anabaguliwa, hawashangili naye na nini, vitendo kama vile vinakuwa vinadhalilisha. Kwa hiyo kwa namna nyingine mwamuzi anaweza akatoa adhabu kutokana na namna hiyo. Labda pia kwenye upande mwingine, wakati mchezaji anafanya madoido akawa anatoa madoido yake kwa namna ambayo kwa namna moja ama nyingine inamdhalilisha mtu uwanjani ili tu yeye apate zile shangwe za mashabiki na nini, lakini wakati huo kuna mtu kunakuta amemdhalilisha kwa namna moja au namna nyingine. Lakini kama mwamuzi ataona kuwa mchezaji anatumia mbinu hizo kwa nia ya kwa maana ya kudharau kama vile ambavyo nimezungumza au kuwadhalilisha wapinzani, anaweza kumpa kadi ya njano kwa tabia isiyokuwa ya kiungwana, kwa maana ya unsporting behavior. Mfano, mchezaji anapiga danadana kwa muda mrefu mbele ya mpinzani kwa dharau badala ya kusonga mbele na mpira. Hivyo ndivyo ambavyo inaweza kuwa. Lakini pia nyingine ni kwamba ikiwa inachelewesha mchezo. Unajua kuna mwingine ili kwa sababu ni dakika za mwisho, labda anaweza akawa anapiga danadana, anafanya madoido ili kupeleka tu muda uweze kwenda mbele. Na hiyo tumewahi kuishuhudia pia. Kuna mchezaji wa Simba amewahi kupata kadi kutokana na aina hiyo ya madoido aliyokuwa akifanya. Kama mchezaji anauchezea mpira kwa madoido ili kupoteza muda, hasa ikiwa timu yake inaongoza na muda wa mchezo unakaribia kuisha, mwamuzi anaweza kumpa kadi ya njano kwa kuchelewesha mchezo. Mfano, mchezaji anabaki na mpira karibu na kona bila nia ya kusonga mbele na anafanya hila za kuchelewesha muda. Hivi vitendo nadhani mmekuwahi kuviona pia kwenye mpira wa miguu, licha ya kwamba waamuzi wamekuwa hawasimami sana na sheria hii. Ikiwa inahatarisha wachezaji wengine, basi kama mchezaji anafanya madoido anayo yaweza kusababisha madhara kama kupiga mpira juu kwa makusudi na kumpiga mpinzani bila sababu ya msingi, mwamuzi anaweza kutoa kadi ya njano au hata nyekundu kwa mchezo mbaya. Lakini pia ikiwa ni dhihaka kwa mashabiki au waamuzi. Ikiwa mwamuzi anaona kuwa mchezaji anauchezea mpira kwa njia inayoweza kuwakera mashabiki au kuzuia vurugu, anaweza kumuonya au kumpa adhabu. Je, wachezaji maarufu wamewahi kuadhibiwa kwa showboating? Ndiyo. Katika historia ya soka baadhi ya wachezaji wamewahi kuonywa au kuadhibiwa kwa kuchezea mpira kwa madoido. Mfano Neymar Jr ambaye aliwahi kuonywa mara kadhaa kwa kufanya chenga zisizo za lazima ambazo zilionekana kama dharau kwa wapinzani. Lakini pia hata Ronaldinho na yeye, ingawa hakuwa akiathirika mara nyingi, baadhi ya waamuzi walikuwa wanampendelea kutokana na umahiri wake wa kuchezea mpira. Lakini vile vile pia hata Vinicius Junior aliwahi kujikuta akikosolewa kwa mbinu zake za showboating, ingawa hazikiuki sheria moja kwa moja. Kwa kuhitimisha tu ni kwamba kwa kuhitimisha kwenye sheria hii ni kwamba kwa kawaida kuchezea mpira kwa madoido si kosa, lakini mwamuzi anaweza kuingilia kati ikiwa anahisi kuwa kuna dharau. Hivyo ndivyo ambavyo inaweza kuwa. Ndivyo ambavyo mchezaji anaweza pia akaadhibiwa kama anaonekana anafanya vitu ambavyo kwa namna moja au nyingine anapoteza muda. Lakini ukiachana bwana na sheria hiyo, mchezaji ambaye anafanya faulo baada ya mpira kutoka au mwamuzi kusimamisha mchezo, adhabu yake ni ipi? Nadhani wengi Tunazifahamu sheria 17 za mpira wa miguu, lakini vipengele vingi tumekuwa hatuvifuati, tunazijua tu zile sheria juu juu. Lakini kubwa basi leo nimeona nikujuze sheria hizi. Kuna muda inatokea mara tu baada ya mpira kutoka nje, mchezaji A anacheza faulo kwa mchezaji B na kusababisha madhara. Endapo mchezaji anacheza faulo baada ya mpira kutoka nje ya uwanja au baada ya mwamuzi kusimamisha mchezo, hatua zifuatazo huchukuliwa. Hatua ya kwanza, adhabu ya kinidhamu kwa maana ya disciplinary action huchukuliwa. Hatua kama mpira haupo uwanjani, mwamuzi atatakiwa kuchukua hatua za kinidhamu kwa mujibu wa kosa lililotendeka. Kadi ya njano kwa maana ya yellow card, lakini pia mchezaji huonywa ikiwa faulo aliyofanya si ya nguvu kupita kiasi. Hii inamaanisha faulo hiyo ilikuwa na uzembe lakini haikuhatarisha usalama wa mpinzani. Kadi nyekundu kwa maana ya red card, mchezaji anatolewa nje ya uwanja ikiwa faulo iliyokuwa ya kutumia nguvu kupita kasi au ukatili kwa maana ya excessive force or brutality. Kwa maana hii inahusisha changamoto ambayo inaweza kuleta madhara makubwa au kujeruhi mpinzani. Kumbuka tu, ikiwa mchezaji aliyelenga kucheza mpira lakini akacheza faulo hadi baada ya mpira kutoka, kosa hilo linaweza kuadhibiwa kama serious foul play, kwa maana ya mchezo mbaya wa hatari, ikiwa nguvu iliyotumika ilikuwa kupita kiasi. Ikiwa mchezaji hakucheza mpira na kucheza faulo, kwa maana ya mfano mpira mpiga ameamua kupiga mpira mpinzani bila sababu, kwa sababu ambayo yeye mwenyewe anafahamu, basi hilo huadhibiwa kama violent conduct, kwa maana ya vitendo vya vurugu, na adhabu ya kadi ya njano au nyekundu itafuata. Lakini pia sheria nyingine ambayo inaweza ikachukua au adhabu nyingine inaweza ikachukua kuanza tena mchezo kwa maana ya restart of play. Mchezo haurejei kutokana na faulo iliyotokea baada ya mpira kutoka au mwamuzi kusimamisha mchezo. Badala yake mchezo utaanzwa tena kwa uamuzi wa awali kulingana na sababu ya awali ya kusimamisha mchezo. Mfano wa uamuzi wa awali: mpira ulikuwa umevuka mstari wa pembeni kwa ajili ya mpira wa kurushwa. Mchezo utaanza tena na mpira wa kurushwa kwa maana ya throw in, na si tofauti na vile ambavyo ilikuwa pigo la awali. Mpira ulikuwa umevuka mstari wa goli, hakukuwa na penati. Mchezo utaanza na kona kwa maana ya corner kick au mpira wa goli kwa maana ya goal kick, kulingana na timu iliyogusa mpira wa mwisho. Mwamuzi alisimamisha mchezo kwa kuotea. Mchezo utaanza na mpira wa adhabu wa moja kwa moja kwa timu ya inayozuia. Mifano ya vitendo na adhabu. Mfano wa kwanza, mchezaji anayezuia anafanya tackling hatari ambayo inahatarisha usalama wa mpinzani muda mfupi baada ya mpira kuvuka mstari wa goli, basi mpira haukuwa goli, adhabu kadi nyekundu kwa maana ya red card kwa mchezo wenyewe. Sheria za mpira wa miguu ndivyo ambavyo zilivyo na ziko na mapana yake haswa, na ni hizi ni baadhi tu ambazo ninakusogezea kwa sababu nikisema niende nazo zote moja kwa moja hatutomaliza leo wala kesho. Naweza nikatoa part 1, part 2, part 3, lakini mwisho wa siku kikubwa ambacho mimi nafanya ni kuhakikisha kwamba at least unapata elimu kidogo kuhusiana na hizi sheria za mpira wa miguu na mapigo huru ambayo yamekuwa yakitokea uwanjani, ambayo yamekuwa na sintofahamu, wewe umekuwa ukijiuliza kutokana tu na sheria za mpira wa miguu, vipengele vingi umekuwa hauvifuatilii. Kwa nini mwamuzi wa kati ndiye mamlaka ya mwisho katika mpira wa miguu? Basi mwamuzi wa kati ndiye mwamuzi wa mwisho katika mpira wa miguu kwa sababu ya majukumu yake kama mlinzi wa sheria za mchezo. Hii imeainishwa katika kanuni za mchezo wa mpira wa miguu kwa maana laws of the game, ambapo mwamuzi ana mamlaka ya kuhakikisha kuwa Mchezo unaendeshwa kwa haki, nidhamu na kwa kufuata sheria. Sababu kuu ni hizi hapa: kuweka nidhamu na utulivu. Mwamuzi ndiye kiongozi wa mchezo na anahitajika kufanya maamuzi ya haraka na ya mwisho ili kudhibiti mchakato wa mchezo. Ikiwa kila mtu angepewa nafasi ya kuhoji au kupinga maamuzi, mchezo ungehatarisha kuwa na vurugu au kuvurugika. Lakini pia sheria nambari 2 au sababu zinazochangia mwamuzi wa kati kuwa ndio mwenye maamuzi ya mwisho ni hizi hapa. Sheria za mchezo zinahitaji mamlaka ya kati. Mpira wa miguu unahitaji mamlaka moja ambayo inaweza kufuatilia na kutekeleza sheria kwa usawa. Mwamuzi akiwa mtu wa kati, anahakikisha maamuzi haya hayapendelei upande wowote. Lakini pia sababu ya tatu, hakuna nafasi ya kubishana uwanjani. Katika mazingira ya uwanja, maamuzi yanapaswa kufanywa haraka. Ikiwa maamuzi yangekuwa yakijadiliwa mara kwa mara, mchezo ungekosa mwendelezo na kupoteza ladha. Lakini sababu ya nne ambayo inasababisha mwamuzi wa kati kuwa ndo mwamuzi wa mwisho ambaye anasimamia sheria 17 za mpira wa miguu, kusaidiwa na teknolojia na wasaidizi. Ingawa waamuzi ndio wa mwisho, hana jukumu peke yake, anasaidiwa na waamuzi wa pembeni, mwamuzi wa nne kwa maana ya fourth official, na wakati mwingine VAR kwa maana ya video assistant referee. Mwamuzi huchukua maoni yao kabla ya kutoa uamuzi wa mwisho. Maana unaona eneo kubwa la upande wa goli la kwanza na goli la pili lazima kuwe na wale malinemen ambao ndio wanaosimama wameshika vibendera kwa ajili ya kuweza kumsaidia mwamuzi wa kati, lakini pia yule ambaye anakaa mezani kwa maana ya fourth official ambaye ndiye anayeratibu mchezo mzima. Kwa hiyo kanuni za mpira wa miguu, kanuni za FIFA zinampa mwamuzi mamlaka ya mwisho kwa kila uamuzi unaofanywa wakati wa mchezo. Hii ni sehemu ya mfumo wa kiutawala wa mchezo huo duniani kote, si hapa Tanzania, barani Afrika tu, bali ni duniani kote. Kwa hiyo mwamuzi kuwa na maamuzi ya mwisho husaidia kuhakikisha mchezo unaendelea kwa utaratibu, unadhibitiwa kwa haki na unaofuata sheria za kimataifa. Je, una mtazamo tofauti au tukio unalotaka kulinganisha na hichi ambacho nimekizungumza? Basi unaweza ukakomenti hapo chini. Kama ilivyokuwa kawaida, langu jina ni VICA 7 Vika 7. Unaweza ukaendelea kuwa karibu na sisi zaidi kwa ajili ya habari na matukio mbalimbali kote ulimwenguni. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili kupata habari na matukio mbalimbali. Hizi ni baadhi tu ya kanuni na sheria ambazo nimeona ni kudondoshea leo za kimichezo ili nawe uweze kufahamu. Na ukiendelea kuwa karibu zaidi na sisi, basi nitaleta part 2 ya sheria nyingine ambazo yamkini zikawa zinaleta utata, ni kwa sababu tu ulikuwa uzifahamu, basi na mimi nitakufahamisha kwa uzuri kabisa. Rimoy Digital kwa habari na matukio mbalimbali.